Bismillah yastaftihu bihi walhamdulillah yastazidu bihi wa salawatu rabbi wa salamuhu ala nabiyil karim Muhammad ibn Abdillah المبعوث رحمة للعالمين القائل في حديثه الشريف خيركم من تعلم القرآن وعلمه وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد. Sheikh Muhammad Samata, mwenyekiti wa Ummul Mu'minin, katibu wa Ummul Mu'minin, Al-Akhi Al-Aziz Sheikh Shabani Hija, Sheikh wa kata hii ambapo tunakufanyia jambo hili, Al-Akhi Al-Aziz Sheikh Saleh ibn Umar, mwanaharakati wa Qur'ani na daia wa kimataifa, watukufu wa Islam, majaji, washiriki wa mashindano, waandishi wa habari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika tunasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Nami ninasema alhamdulillahi rabbil alamin kwa mdomo, lakini moyo wangu unalia kwa furaha. Manake kuna wakati furaha ikizidi unaweza ukalia. Mimi nalia, silii kwa macho, lakini moyo wangu nalia kwa furaha kwa haya ninayoyaona. Ni ndoto za muda mrefu, wala hatukuwa na fikra kwamba leo tutafika katika hatua kama hii, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumefika katika hatua hii. Ili jambo tunahitaji tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nami natangulia mbele kumshukuru Mwenyezi Mungu katika jambo hili na kuwashukuru wale wote ambao wanatia ihtimamu kubwa katika jambo hili ili liweze kukaa katika sura ambayo ilikuwa iko nzuri. Kauli mbiu ambayo iliyofasiriwa kwa uzuri kabisa na Sheikh Saleh ya kwamba Qur'ani na upendo ni neno la msingi kabisa, na tuna umuhimu mkubwa sana. Na kauli hii imekuja kutolewa katika mashindano ya kina mama, akina mama ambao ndio walezi, akina mama ambao ndio wanaotengeneza jamii, wanaelekezwa na Ummul Mu'minin wakiwaambia Qur'ani na upendo. Sheikh Saleh ameeleza upendo ndio asili ya kila kitu. Bila upendo hakuna mafanikio, bila upendo hakuna maendeleo, bali bila upendo hakuna dini. Dini imejaa katika upendo. Mtume katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu iliyopokelewa na Imamu Muslim anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, hamwezi mkaingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamwezi kuwa na imani iliyokuwa thabiti mpaka mpendane. Ala ukhbirukum bishay'in idha fa'altumuhu ahbabtum, hivi niwafahamisheni jambo ambalo mkilifanya mtapendana. Afyu salamu bainakum, toleaneni salamu kati yenu. Katika hadithi hii Mtume anabainisha kwamba imani ndio itakayotuingiza peponi, lakini imani haikamiliki bila ya upendo. Tuna haja ya kupendana, na Qur'ani inatuita katika upendo. Tupendane sisi wenyewe katika kuijenga jamii iliyokuwa nzuri. Mpende jirani yako, mpende rafiki yako, mpende mtu ambaye unaishirikiana naye katika kazi, Bali dini yetu imeenda mbali, wapende hata wale wasiokuwa katika dini yako. Misingi hii yote iko katika dini yetu. Akina mama, Qur'ani ni yenu na mna kazi kubwa sana kuihuisha hii Qur'ani. Qur'ani iliyotanguliwa na upendo. Upendo muuweke mbele, muutangaze kwa watoto wetu. Mtume sallam anatoa usia akisema, alimu auladakum thalatha, wafundisheni watoto wenu mambo matatu. Mmoja alisema katika mambo matatu hayo, hubbul Qur'anil Karim, wafundisheni kuipenda Qur'ani tukufu. Akusema wafundisheni Qur'ani tukufu, akusema hivyo. Alisema Mtume, alimuhum hubbul Qur'anil Karim, wafundisheni kuipenda Qur'ani tukufu. Kwa sababu mtu akikipenda kitu anaweza akakifanyia kazi na akaishi nacho. Kwa kweli tunafarajika sana. Mwenyezi Mungu atupe upendo, atuzidishie upendo katika nchi yetu, katika jamii yetu ya Kitanzania, kwa baraka ya Qur'ani hizi zinazosomwa.
Amen.
Tupendane Waislamu kwa Waislamu, tupendane Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tupendane. Hata wanasiasa wao wanasema, wao tunawasikia sikia wakisema kwamba zile siasa sio ni uadui na haitakiwi iwe uadui, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja. Chama hiki kikimkosoa huyu kinakusudia kumweka sawa na kulifanya jambo likae vizuri. Lakini haya yote tumuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayewafikisha huu upendo. Na kwa kuwa sisi tunadili na Qur'ani, basi tudili na Qur'ani, na Qur'ani ndio kila kitu. Qur'ani ndio kila kitu. Wanasema wafasir, tumeshughulishwa na Qur'ani sana, tukaweza kupata baraka yote ya dunia. Baraka nyingi zilikuja kwa kushughulika na Qur'ani. Kwa hiyo nitoe wito kina mama mlokuwepo hapa na kina mama waliokuwa nyumbani, tuwafundishe watoto wetu hubbul Qur'anil Karim, tuwafundishe mapenzi ya kuipenda Qur'anil Karim, waihifadhi, waisome vizuri na waiishi ile Qur'ani kama vile inavyotaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe, atupe kila la kheri, atupe baraka na mafanikio, tuipeleke juu Qur'ani na hii Qur'ani nayo itupeleke juu, kwa sababu Mtume kashasema hii Qur'ani wanaoshikamana nayo watakuwa juu waliokuwa juu.
Amin.
Baada ya kusema maneno haya, napenda kutamka kwamba mashindano ya wanawake watu wazima ya kitaifa, mashindano ya 14 ya wanawake ya watu wazima ya kitaifa kwa mwaka 2026 tumeazindua rasmi.
Takbir. Takbir.
Allahu akbar walillahi alhamd wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ibn Jazar.